Inatuambia ya kwamba pale penye umoja, kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza na tatu, nasema ni vizuri sana ndugu wakiishi kwa umoja, kwa sababu pale kwenye umoja Mungu anaamurisha baraka. If we want our nation to be truly blessed, we must work together in unity. Na mimi nataka niwahakikishie maombi yangu na ile bidii nitafanya kama kiongozi wa taifa hii ni kuhakikisha ya kwamba tunaondoa chuki, tunaondoa ukabila, tunawaweka Wakenya wote pamoja. Ndio sababu mimi niliunda serikali ya broad based, kuondoa ubaguzi, kuondoa chuki, kuondoa ukabila, tuweke Wakenya wote pamoja. Na ni maombi yangu na bidii yangu kwamba mwaka ujao sisi wote tutapiga kura kwa amani na tutapiga kura pamoja. Hata wale tulishindana na wao 2022, hii 2027, kwa mapenzi ya Mungu tutapiga kura pamoja, ndio tulete taifa letu iwe moja. Na vile nilisema, kila kiongozi ambaye anatafuta uongozi ya MCA, ya mbunge, ya governor, ya senator, ya rais, kila kiongozi apimwe na track record yake na apimwe na kazi yake. Hata Biblia kwa Revelations 22:12 inasema, mimi nakuja na zawadi yangu nimebeba kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Sijui kama tunakubaliana watu wa hapa Enoosaen ama Keyian. Mimi nauliza nyinyi, kiongozi anapimwa kwa sura ama kwa kazi? Ehe. Si kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya? Ama tunaelewana namna gani? Yes. Na ndio mimi nimesema mwaka ujao kila kiongozi apimwe na kazi yake. Yule wa kazi apimiwe kazi yake, wa matusi atafutiwe kilo ya matusi apimiwe, ule wa kuitana watu majina apimiwe yake ya kuitana majina. Ndio wananchi hao wa Kenya waamue. Ama namna gani jameni? Sijui kama tunakubaliana. Nyinyi mnasema kiongozi achaguliwe kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Si kila mtu apime na kazi yake? Yes. Na mimi sina tashwishi. Kuna watu mamilioni, wakulima mamilioni leo wanapata fertilizer subsidized ya 2500. Kuna Wakenya mamilioni leo ni beneficiaries wa SHA, wanalipiwa hospitali. Tuko na Wakenya mamilioni leo wanafurahia ile affordable housing ambayo inaendelea, na vijana zaidi ya milioni 1.8 ambao hawakuwa wanafanya kazi miaka 3 iliyopita, leo wanafanya kazi kwa affordable housing, kwa markets, kwa hostels. Hawa vijana watahesabika kwamba ni kazi ambayo wanafanya na ni Kenya inasonga mbele. So every leader must be measured by their track record and kwa ile kazi wamefanya. Nyinyi mnajua kuna watu wanafikiri mapenzi yao ndio mapenzi ya Mungu. Wengine wanatueleza, wanatupatia lecture mrefu. Oh, mimi nilisema Sijui mimi nilisema, sijui mimi nilisema. Ile ulisema ni yako, lakini ile itafanyika ni mapenzi ya Mungu. Kwani kuna kiongozi anachaguliwa kwa makosa? Kuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya? Kila kiongozi, Biblia inatuambia kila kiongozi ama uongozi uliopo umeruhusiwa na Mungu. Kwa hivyo hata uwe na ushawishi kiasi gani ama uwe na mambo kiasi gani, wewe hautaamua, ni Mungu ataamua. That is the truth as it is. So 2022 wengi hawakuamini inawezekana, lakini Mungu alipanga. 2027 Mungu atapanga vile mambo itakuwa. Ile mimi nawauliza Wakenya, tuweke amani na tupige kura kwa pamoja. Hiyo ingine Mungu atapanga. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Mwisho, mimi nataka niwaeleze hivi. Hii Kenya, nilisema pale mwanzo ya kwamba hatutaongea juu ya mambo ya ufisadi, tutafanya yale ambayo yanatakikana ifanywe ndio ufisadi ikome katika taifa letu la Kenya. Watu walifikiri ni mchezo, wengine wakafikiria ni mzaha. Tulikuwa na cartels, tulikuwa na brokers, tulikuwa na wakora ambao walituhangaisha kwa mambo ya fertilizer. Wale wakora wote tuliwasafirisha, wengine walituuzia mawe ati ni fertilizer, walikipata. Tukawa na cartels wa mambo ya sukari, watu wajeuri. Hawa cartels wa sukari tuliwasafirisha, tuliwakomesha. Leo sukari, sekta ya sukari iko sawa. Tukawa na cartels ya mambo ya kahawa. Hawa cartels ya kahawa tulishughulika na wao. Leo wakulima wa kahawa wanalipwa 120, 130, 140 shillings, ile walikuwa wanalipwa shilingi 50, kwa sababu cartels tumewakomesha. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa, kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively, and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector.